Violet Nakam, mwenyeji wa mji wa Kisumu, alikuwa mwepesi kutuelezea masaibu yake. Simu ambayo amekuwa akiitumia kwa muda wa miaka 2 sasa haimfai tena. Yote baada ya agizo la serikali la kuzimwa kwa simu zote gushi kutekelezwa usiku wa jana.
Usiku ninawekanga alarm, nataka saa 11 niamuke nisikie, si kusikia, ninakaa nakaa si kusikia, naamka tu ninaangalia tu kidogo, naona nje inapambasuka na simu yangu wamesima.
Masaibu yake yanalingana na wachuuzi wengine wanaofanya biashara yao hapa Kisumu.
Simu yangu imezimwa, nilienda kununua credit niingishe. Nikajaribu kuingisha credit haikuingia. Nikapea woda hela niingishie, haikuingie. Mwenye tunauza naye hapa.
Sio Kisumu tu ambapo wateja wa simu za mkono wanalalamika. Hapa Nairobi, Evans Otieno yuko kwenye safu ya wateja wa huduma hiyo ambao hawapatikani.
Hata mwenye aliniuzia aliniambia simu ni nzuri, haiwezi fungwa, hakuna kitu chochote itafanyika kwa hiyo simu. Sasa mimi nikawa nime relax tu, nikajua simu mimi haina wasiwasi. Leo asubuhi mimi naamkia nashindwa sasa tena mambo gani hii imetokea.
Kampuni ya Safaricom ikiongoza kwa kuzima simu 680,000. Kampuni ya U inaendelea na zoezi hilo linalonuia kuzima simu 120,000.
If there is a subscriber today on U Mobile or some other network, if they change the network also, their phone will not work. So their phone, irrespective of whichever network they are today, even if they change the SIM card, go on to other network, the phone will not work.
Lakini wateja wote wameachwa na maswali chungu nzima.
Sasa mimi nauliza, mimi ni mtu wa business na ni lazima nitumie simu. Sasa wenye wamezima hiyo simu yangu watanibaia ingine ama? Kwa sababu ni mimi nilinunua kwa Kenya, si kununua China, sikujua ni ya China, nilijua mali ni ya Kenya. Ilipitaje ikija Kenya?
Serikali imesema kuwa itawafidia watu walionunua simu gushi zilizonunuliwa nje ya nchi kwa njia halali, lakini mnunuzi sharti awe na stakabadhi sahihi za ununuzi, la sivyo ataambulia patupu. Ni malalamiko kutoka jiji kuu la Nairobi hadi sehemu mbalimbali za nchi, huku wateja walionunua simu gushi wakidai kutapeliwa na wafanyabiashara, lakini kwa serikali ni kusema na kutenda. Franklin Macharia, Citizen Nipashe, Nairobi.